Ndugu zanguni, wanatuonea wivu, wanatamani wangekuwa wao, lakini uwezo wao hauwaruhusu kuwa hapa. Aliyopo hapa ni yule mwenye uwezo tu. Tulikuwa sita, hatimaye tumebaki peke yetu. Tulikuwa wanne, hatimaye tumebaki peke yetu. Wale wote goi goi wameishia huko, amebaki Simba Sports pekee. Nafahamu ya kwamba wanaumia Simba kuwa hapa na Simba kuichungulia nusu fainali, na wanatamani kufanya kila hila ili mnyama aishie hapa kwenye robo fainali. Sasa tuwaambie, yoyote ambaye atatia mkono kwenye mechi yetu ya tarehe 9 aache ameandika usia kabisa kwenye familia yake. Kama wanadhani tunatania, basi tutakutana safari hii, na sio tu atakayetia mkono, hata atakayeweka nia ya kumharibia Simba kwenye mechi hii, tunakumbusha tena, kabla hajaweka nia yake ahakikishe ameshaandika na usia. Muda wa wema umekwisha, imebaki nini? Ndugu zanguni wana Simba, hii mechi tunaitaka na tunaitaka sana. Tayari tumeshacheza robo fainali 5, robo fainali hii ya 6 tunataka kwenda nusu fainali. Hatuna option nyingine, tunataka kwenda nusu fainali. Almasiri watake tutaenda, Almasiri wasitake tutaenda, wavimba macho watake tutaenda, wavimba macho wasitake tutaenda. Safari hii hatuishii robo fainali, tunasema kwa nguvu moja na kwa sauti moja hii. Ndugu zangu, leo tumezindua hamasa hapa katika tawi la Mbezi Sokoni Shule. Tawi lenu lina jina refu, tafuteni moja, iwe ni Mbezi Sokoni au Mbezi Shule.
Mbezi shule sokoni, changanyo wake ni mrefu sana. Mgeni mwingine maalum nitamtangaza kesho katika mwendelezo wa kispika ambacho kitafanyika katika tawi la Mazizini Ukonga.